Mheshimiwa Judith, nimeona, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina swali moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kutokana na kwamba sera yetu ya sayansi na teknolojia ni ya muda mrefu ya miaka 25 nyuma, lakini vile vile kutokana na swala kwamba mapitio ya sera hii ili yaweze kuleta tija kwenye ubunifu yamekuwa yakichukua muda mrefu tangia 2012, jambo linalosababisha programu za ubunifu chini ya COSTECH kutokutengewa fungu na kutegemea zaidi ufadhili na hivyo kukosesha vijana fursa nyingi zinazotokana na ubunifu. Je, serikali haiwezi kutuambia ukomo wa muda wa mapitio haya ya sera ya kwamba yatakamilika lini? Kwa sababu tumeambiwa maboresho yamekuwa yanafanyika toka 2012 lakini hadi leo hajafanyiwa kazi. Tunaomba wizara ituambie ukomo wa muda wa kufanyia maboresho ili programu za ubunifu ziweze kuwa na tija kwa vijana wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kapinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, wizara imekuwa ikitenga fedha katika kila bajeti kwa lengo la kuhakikisha kwamba eneo hili la ubunifu linafanyiwa kazi sawa sawa. Lakini nimweleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba wizara imetengeneza mwongozo wa mwaka 2018, lakini vile vile mwongozo huu tunaendelea kuuboresha mwaka huu tena tunaendelea kuupitia upya ili kuweka mwongozo huu sawa sawa. Nimtoe wasiwasi, anataka kujua kwamba ni lini serikali itakamilisha utungaji huu wa sera au mapitio haya ya sera ndani ya mwaka huu wa fedha. Tutalifanya hilo na kuhakikisha jambo hili linakaa sawa sawa. Asante Mheshimiwa.